E bwana, bado Harmonize anazidi kufanya makubwa, anazidi kuonyesha utu, anazidi kuthamini watu ambao washai kufanya game ya Bongo Flava na wakaifikisha sehemu, alafu vijana ambao wanafanya vizuri sasa hivi wakapokea hivyo vijiti, au sio? Ametangaza ujio wa projects tatu ambazo atafanya na mtu mzima Q Chief, lakini lengo likiwa ni kwa ajili ya kumsaidia Q Chief, kwa ajili ya kumnyanyua Q Chief, kwa ajili ya kumpa hope Q Chief, kwa ajili ya kuthamini kile ambacho kashawahi kukifanya Q Chief. Tumefanya analysis ya ngoma ambayo aliachia asubuhi, Maibu Remix, lakini sio muda mrefu pia kaachia ngoma nyingine ambayo inaitwa Nionyeshe, au sio? Nionyeshe ndo ngoma ambayo iko on air sasa hivi, ameipandisha hapa mjini YouTube na inazidi kutazamwa na watu wengi. Nikajisogeza upande wa comments nitazame kwamba wanaichukuliaje hii ngoma watu mashabiki, na pia watu ambao walikuwa wamekata tamaa na Q Chief wanasemaje. Bwana, comments nyingi sana zinasema kwamba Q Chief ni mtu ambaye ana kipaji cha hali ya juu sana. Q Chief ni mtu ambaye anajua kuimba, mashairi, mipangilio, umahiri katika lugha. Q Chief ni mtu ambaye ni mbaya sana. Kwa hiyo almost 80% ya comments zinasema kwamba Q Chief amefanya ngoma kama ambavyo ilistahili, pasipo kuangushwa na mdogo wake Harmonize ambaye ni Konde Boy. Kwa hiyo sasa bana, hizi ngoma zimeshatoka, ziko mbili, moja ishatangulia asubuhi, nyingine ndo hii ya sasa hivi. Kikubwa ambacho mimi kama msanuaji wako Six Ntara na kushauri kwamba sogea pale mjini YouTube kwa Harmonize, alafu utakutana na hizo project zote ambazo anaziachia kwa masaa, kwa muda, au sio? Nenda pale utakutana na project zote tatu kwa sasa hivi, nadhani zote zishapanda, audio, video zote ziko pale. Karibu sana Jicho la Uswazi. Usisahau kukaa karibu na Jicho la Uswazi kwa sababu Jicho la Uswazi tuko kwa ajili ya kusanua updates zote za entertainment, kuchambua, kufanya simple analysis ya vitu ambavyo tunaviona kwenye game ya Bongo Flava, na kutoa shukrani kwa wote ambao wanaendelea kufuatilia Jicho la Uswazi na wote ambao wamesha subscribe. Lakini pia nikukumbushe wewe hapo ambao bado hujasubscribe Jicho la Uswazi, sogea pale kwenye icon ya kusubscribe, bonyeza hapo, alafu itatokea kengele, bonyeza pia. Utakuwa umetisha sana, utakuwa wa kwanza kupata update zetu kila mara ambapo tutakuwa tumepandisha. Pia karibu pale mjini Instagram, tuko kama Jicho la Uswazi, tufuate, I mean to follow, utakuwa wa kwanza kupata updates zetu. Yeah, Chilla is back, Chilla is back. Hiyo ndo lugha ya wana Instagram, Facebook na Twitter kote kwa ajili ya kumpokea legendary Qchillah. Yeah.